Na mpenzi mtazamaji wa Jumba la Sinema, hili ni Jumba la Sinema ambalo linakujia hapo kiganjani kwako. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kucomment, kulike na kusubscribe. Jumba la Sinema bwana lina stori mbalimbali zinazohusiana na waigizaji. Tunajua maisha yao nje ya filamu na ndani ya filamu. Kuna vitu vingi sana naamini huvijui, ila wewe unaishia tu kuiona filamu na imeisha. Basi Jumba la Sinema linawaita waigizaji, tunajua vitu mbalimbali kuhusiana na maisha yao ya filamu, ndani ya filamu na nje ya filamu. Lakini sio tu waigizaji, tunamzungumzia director, continuity, wale watu wa location, waandishi wa story, waandishi wa script, ma content creator wengi wanaofanya picha mjongeo kwa ufupi, wanatua ndani ya Jumba la Sinema. Jumba la Sinema bwana, dhaminiwa na Trisha Quality. Hawa ni wauzaji wa vifaa tofauti tofauti. Ninapozungumzia vifaa nazungumzia simu, nazungumzia memory card, lakini pia Trisha Quality bwana wamekuja na mbinu mpya. Kama wewe una sini fulani za kibosibosi kama zangu, basi pale nenda kachukua mikanda, saa kali, miwani, viatu vimekwenda shule. Hivi vyote vinapatikana Trisha Quality. Unaenda wapi? Wanapatikana Mbeya, mkabala kabisa na TRA. Ukifika pale mkono wa kulia utaliona bango kubwa limeandikwa Trisha Quality. Mimi naitwa Kindingo Master, ni paka mwenye marengo ambaye si mlipanya mwenye mimba. Tuko sambamba sana na wewe. Leo hii niko na nani? Niko na mwigizaji ambaye amefanya vizuri sana kwenye tasnia ya filamu nchini Tanzania. Tumeona amefanya filamu nyingi ambazo zimebeba tuzo na production yake ambayo wanafanyia kazi ni wana mapinduzi sana. Ninaposema wana mapinduzi katika tasnia ya filamu, namaanisha kwamba wana tuzo zaidi ya 8, alafu bado wapo mkoani. Tumeshazoea msanii ukiwa star star umejipata kidogo lazima uende Dar es Salaam. Lakini hawa jamaa wanafanya vizuri, tunaona filamu zao Netflix, tunaona filamu zao kwenye ma channel makubwa. Wao wako Mbeya. Nini kimewasukuma wabaki Mbeya? Na kwa nini saizi soko lao la filamu wamelihamishia YouTube na sio kule ambako tulikuwa tunategemea? Lakini swali langu la mwisho nitawauliza, mwaka huu hatujawaona kwenye tuzo. Wakiwepo kwenye tuzo hawa jamaa lazima zitoke 4 zirudi Mbeya. Katika tuzo 30 lazima zitoke tuzo hata 10 zirudi Mbeya. Ni nani nazungumza naye? Unamuona kwenye filamu zake kadha kadhaa ambazo zinapita kwenye skrini yako. Mimi naitwa Kindingo Master. Enjoy baadhi ya tela za msanii huyu, alafu baadaye andaa maswali, tega jicho lako, sikio lako kwa ajili ya kumsikiliza leo anazungumza nini. Hili ni Jumba la Sinema. Chao.
Trisha Quality ni wauzaji wa vifaa original kama vile viatu, mabegi, saa, miwani wanapatikana Mbeya Uhindini. Karibu kwa mawasiliano 0755 670 675. Watu wote mnakaribisha.
Trisha Quality kwa vitu quality.
Mtazamaji wa Jumba la Sinema, mgeni wetu ameisha fika. Nadhani kila mtu ambaye ni mdau wa filamu na shabiki wa filamu za mapigano anakuwa anamfahamu, ila mimi na wewe ambaye ndo ametutembelea ndani ya Jumba la Sinema, tutaanza na kumuuliza mambo vipi?
Safi sana.
Karibu Jumba la Sinema.
Asante sana.
Watazamaji na wapenzi wa Jumba la Sinema wanapenda kujua wanazungumza ni niliye naye hapa ni nani anayezungumza. Wanakuona kwenye movie lakini hawajui jina lako halisi. Wengi wana majina yako tofauti tofauti.
Yani kweli, asante sana.
Karibu.
Nina majina mengi na kila mtu huenda ananifahamu kwa jina ambalo ameangalia kazi yangu, labda aliipenda basi atanifahamu kwa jina hilo. Lakini majina yangu ambayo nilipewa na wazazi wangu baada ya kuzaliwa naitwa Peter Daniel Mwasomola. Hayo ni majina ambayo nilitoa kwa wazazi wangu, lakini majina mengine yote ni kwa ajili ya kazi.
Peter Daniel Wakina Mwasomola, ndugu yenu huyo hapa, na kama ulikuwa hujui anaitwa Mwasomola, ndo huyo hapa.
Mwasomola.
Peter, ni nini kilikuvutia wewe kuingia kwenye tasnia ya filamu, ili anayekutazama na kuna role model wako wanakutazama usiku na mchana, wengine wanaruka sarakasi kama wewe, nini kilikuvutia hasa kuingia kwenye tasnia ya filamu?
Kwanza kabisa ni mapenzi. Unajua siku zote kwenye maisha yangu napokuwa naigiza najisikia kuwa huru. Yaani najisikia kuwa na amani. Unajua wanasema sehemu ambapo ukikaa unajisikia kuwa na amani basi ndio sehemu huru kwako. Kwa hiyo mimi mpaka kitu kilichonivutia kuingia kwenye masuala ya sanaa au uigizaji ni kwamba nikiwa hili eneo najisikia kuwa huru. Lakini mbali na hivyo kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye jamii zetu. Nilikuwa nafikiria ni kwamba nawezaje kufikisha ujumbe kwa jamii yangu hususan katika mambo ambayo yanatokea katika jamii. Vitu tunavyovicheza kwenye filamu ni vitu ambavyo vipo katika uhalisia wa ukweli wa maisha yetu.
Yes.
Sasa mimi matamanio yangu toka zamani ilikuwa natamani kufikisha ujumbe kwa jamii kupitia njia ya maigizo. Na hiyo sehemu nikiwa najisikia kuwa huru yani. Natamani kujifunza na natamani kila siku watu niwafundishe kitu kipi ambacho kinaendelea katika jamii yetu. Hiyo ndio sababu ambayo ilinivutia mimi na kunifanya nipende kuwa mwigizaji.
Ni kazi ipi unayojivunia zaidi hadi sasa ya filamu uliyofanya?
Zipo kazi nyingi ambazo najivunia na siwezi kutaja kazi ya muda mrefu, nitataja kazi mpya ambayo inafanya vizuri ni Isieto. Kama umetazama kazi Isieto ndo kazi ambayo sasa hivi najivunia yani.
Ni kazi ambayo ilifanyika kikubwa zaidi.
Ya.
Unajisikiaje unapokuwa mbele ya kamera?
Kwanza kabisa huwa ninapokaa mbele ya kamera na najisikia kufanya kitu kikubwa, yani najisikia kufanya kitu ambacho kitawavutia wengi au kitateka hisia za wengi.
Ni nani aliyekupa hamasa kubwa kwenye safari yako ya filamu?
Mtu ambaye alinipa hamasa ni mwalimu wangu Teacher Dachi.
Mwalimu Dachi.
Ya, yeye ndo aliyenipa mimi hamasa ya kufanya au ya kuendelea kufanya zaidi. Ndio.
Umefanya kazi na wasanii gani wakubwa unaowakumbuka mpaka sasa?
Wasanii niliofanya nao kazi wakubwa wengi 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 wakubwa, na msanii mkubwa sijajua mkubwa kwenye engo ipi, lakini msanii mkubwa nadhani tunazungumzia kuhusu uwezo binafsi wa msanii.
Uwezo ya Situzungumzie star, yani ambaye unaona huyu ni mkubwa au ulikuwa unatamani kufanya naye kazi, sio mkubwa, ila wewe kwako kwenye nafsi yako nini, Huyu mwamba ni mkubwa kwa sababu uwezo wake na ukubali.
Wasanii ambao nimefanya nao kazi, yes, yeah. Yeah. Wasanii ambao nimefanya nao kazi ni wakubwa, ni wengi wengi sana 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 sana. Yeah.
Ni changamoto gani ya kawaida unayokutana nayo kazini?
Ah, changamoto ya kawaida mpaka ikawa changamoto, sidhani kama kuna ukawaida hapo. Changamoto zote ni changamoto tu, sio ya kawaida, lakini changamoto zipo nyingi. Moja ya changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni kupata wahusika au wasanii kufanya kazi mpaka mwisho, kuimaliza kazi. Yaani amekuja ameanza, basi amalize. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo.
Tachi, wewe ni Muislamu au Mkristo?
Ah, mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo. Familia yako ilipokeaje ulipochagua kuwa mwigizaji?
Ah, ilikuwa vita kidogo, ilikuwa vita kubwa sana kwa sababu mimi nimekulia katika mazingira ya dini kidogo. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni vita kubwa sana kwa sababu sanaa kwenye familia zetu za Kiafrika inachukuliwa ni kama uhuni. Ehe, kwa hiyo wakati naanza kuigiza kwenye familia ilikuwa changamoto sana sana sana, na nilipigwa vita sana sana, sio kidogo sana, kwa sababu wazazi walikuwa hawaelewi kitu nachoenda kukifanya wala hawajui dhumuni langu ni nini. Mpaka ulipofika wakati wakaanza kusapoti na mpaka sasa hivi wananisapoti kwa 100%.
Ni nani kati ya hao wazazi alikuwa yani hata apendi ujihusishe na hicho kitu na saizi anasemaje?
Na ni shangazi yangu, kwa bahati mbaya ni marehemu kwa sasa.
Hajaona matunda yako, rest in peace.
Ya, lakini nakumbuka mara ya mwisho kabla ya kufariki ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye nipo na shoot movie, niko location kwa mara ya kwanza toka ameanza kunipinga, aliniambia kwamba natamani sana hiyo kazi yako itoke haraka niione. Kwa mara ya kwanza, wakati alikuwa ni mtu ambaye anapinga. Kwa hiyo nashukuru japo ameshaondoka duniani, lakini nashukuru kwa sababu aliondoka akiwa amesha appreciate ninachokifanya.
Rest in peace. Ni kitu gani mashabiki wako hawajui kutoka kwako?
Na viko vitu vingi sana ambavyo havijui kwa sababu sipendi kuweka maisha yangu public.
Yani
Yeah.
Kuna watu wengi wanapotazama kazi zako za mapigano wanaamini huyu jamaa ni kung fu kweli. Naamini ndo wanachotaka kukijua zaidi kwako. Nimewasaidia swali lenu. Watu wengi wanapoangalia ngumi zako unapocheza, na kuna project mlishuti na Bavo, inarushwa chupa ya chai, inapigwa ile chupa,
Ndio. Na yeah.
yani vile vitu vile inabidi uwe kwanza uingie seti urushe ngumi, ufanye mazoezi ya viungo, alafu ndo uingie pale. Au hebu tufumbue wafumbue mashabiki zako kidogo.
Yeah, okay, sawa sawa. Nashukuru kwa swali zuri na ni swali ambalo nakutana nalo sana sana sana. Mashabiki zangu wengi wakinitafutaga, wakishakuja inbox, basi wengi swali lao linakuwa ni hilo kwamba wewe ni mpiganaji kweli? Wengi wakiona wanauliza hilo. Ndio, naweza nikasema kwamba mimi ni mpiganaji wa ukweli kabisa, japo sijawahi kufanya mapigano ya ulingoni, lakini nimejifunza mchezo wa ngumi na ndio maana naweza kufanya filamu za ngumi.
Ulingoni ya.
Na niliweke wazi, hauwezi ukafanya filamu za ngumi ikiwa hujafanya mchezo wa ngumi.
Okay.
Ni lazima ucheze michezo ya ngumi, ujifunze mapigano, ndipo uende ukapigane, ili mtu anapokuona aone kama ni kweli. Kwa sababu ukienda kupigana alafu ukawa huna mafunzo, akikuona mtu mwenye mafunzo ataona mapungufu mengi ambayo yatamfanya aone kama sio yani hamna kitu unajua.
Hamna kitu.
Kwa hiyo ili ufanye vizuri lazima ujifunze. Kwenye kitu chochote lazima ujifunze. Ndio maana hata kama mfano director anataka kukupa karakta fulani ucheze kwenye movie, kabla huja perform ile karakta lazima uanze kufuatilia karakta wa aina hii huwaga anafanya nini. Kama ni doctor, doctor huwa anakuaje, anavaaje, anafanyaje. Kwa hiyo vile vitu anavyokuwa anavifanya doctor ndivyo unavyoanza kuvifanya wewe. Kwa hiyo hata kwenye sanaa ya mapigano, kabla hujaenda kupigana inabidi uangalie kwamba wapiganaji waga wanakaaje, wanasimamaje, anapotaka kuanza kupigana huwa anakaa vipi. Kwa hiyo vyote hivi inabidi unajifunza, ndipo unapokuja kufanya movie ya mapigano. Huwezi ukafanya.
Umeshuti Bongo, Mbeya umeshuti sana. Ulipata nafasi ya kushuti kwenye series ya Sanura. Utofauti wa production zetu huku Bongo na kule ni nini? Kwanza tu mara ya kwanza simu inaingia unahitajika kushiriki kwenye series ya Sanura. Ulifeel vipi yani kwamba mimi ndo naenda kushuti na Wakenya na nini? Yani hisia yako ilikuwaje?
Kwanza kabisa kwangu ulikuwa ni mtihani mgumu sana. Japo ilikuwa nimefurahi, lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa nafikiria, je, naweza nikaenda kufanya vizuri?
Nipe ka story kafupi, ilikuwaje?
Hiyo kwanza kabisa hiyo issue nilipigiwa simu na Isalito zangu kakaangu alinipigia simu akaniuliza tu kwamba vipi, nikihitaji uje kufanya project Kenya unaweza ukaja?
Mm. Mm, mm, mm,
Nikaambia ndiyo, inawezekana. Akaniambia sawa, basi nilikuwa nahitaji uje Kenya, kuna project hii ya Sanura ambayo inaruka, inabidi nao uje ufanye.
mm.
Kiukweli nilishukuru sana kwa sababu kipindi hicho nadhani tuliamini kwamba blaza wetu ameshaenda hatua kubwa, kwa hiyo kuna namna anaweza asijali.
Yes, yes, yeah.
Sasa kama alipata muda hata wa kunikumbuka na kunipigia simu, ni kitu ambacho ndani ya moyo wangu nilishukuru sana. Nilishukuru sana na nilipambana kwa sababu nilipewa mtihani mmoja mdogo sana.
Na uliwaza why me?
Unajua mtihani ambao nilipewa ni kwamba nilihangaika kutoka Mbeya kufika Dar kwanza.
Mm,
Ilibidi nihangaikie visa, ya mini passport ya temporary passport ya kwa ajili ya kwenda huko.
mm, mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ilibidi nihangaikie kwa gharama zangu, ukizingatia sijawahi kufanya safari ya aina hiyo, ya safari ambayo ilikuwa inanibidi kutumia passport.
Ndefu.
Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, ilinipa wakati mgumu sana kupita, kuhangaika, kuhangaika, kuhangaika. Nakumbuka mimi mpaka naenda Kenya, mpaka natoka hapa kwenda Dar nilikuwa hata nauli sina. Kwa hiyo ilibidi niuze TV yangu ya ndani ili nipate nauli ya kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam.
Ndio. Mbeya mpaka Dar.
Kwa sababu Dar es Salaam mpaka Kenya.
Hapo bado safari ya kutoka Dar mpaka Kenya.
Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam ndo kuna mtu akawa amenipokea.
Mm.
Kwa hiyo kile kipimo nilivyofaulu, kwa sababu hata blaza wangu nadhani akati anipigia simu mpaka ananiambia hakuwa na uhakika kama naweza.
Mm.
Kwa sababu nakumbuka alinipigia ni miezi miwili kabla ya hiyo safari.
Kwamba utafika.
Ni kwamba mdogo wangu wewe, kutoka kuna issue ya kuja Kenya, alafu baada ya hapo hatukuwahi kuwasiliana tena.
Mm.
Mpaka siku anakuja anipigia simu anasema, "Oya dogo, basi wiki ijayo unaanza safari." Yaani wiki ijayo unaanza safari.
Patamu hapo.
Sasa hiyo safari inabidi utokee Dar. Kwa hiyo fanya mpango ufike Dar.
Dar.
Wakati huo alikaa miezi miwili, nakumbuka nilikuwa na mshikaji wangu mmoja ndani akaniuliza akasema, "Vipi miezi, mbona miezi imepita tu huyo jamaa mpaka leo akutafuta? Alikuwa anakuzusha nini?
Mm.
Kwamba alikuwa anakurusha nini?"
Alikuwa anakuzingua nini?
Yani akiamini kwamba ni uzushi. Hata mwenyewe of course nikata tamaa nikajua huenda atakuwa labda alipata mtu mwingine ameenda amecheza, unajua ile.
Mm.
Lakini baada ya miezi miwili niliendelea kuwa na subira wala sikumsumbua.
Kumbe yeye alishaweka trust kwamba hapa huyo anakuja.
Atakuja, kwa hiyo ngoja
Na akija utaona matokeo yake.
Kwa hiyo hata ile temporary passport ninayo ndani, nawaza kwamba isije ikanidorolea ndani, yani na hela zangu zikawa zimeenda, yani sijaenda kufanya kazi. Kaloo kaka nauma, lakini nikawa na subira. Mpaka kweli kafika siku ananipigia simu, wiki ijayo anza safari na nauli sina.
Mm.
Naogopa kumwambia sina nauli kwa sababu nikimwambia sina nauli huenda atasema huyu dogo sasa anafeli nauli wakati nimempa kazi.
Ameshalipa mchongo. Mm.
Kwa hiyo ikabidi nipambane kwa ninavyoweza mpaka niipate hiyo nauli.
Mm.
Kwa hiyo nikauza TV yangu nikaanza safari. Japo nilipofika nikamsimulia kwamba nimepambana mpaka nimefika, nashukuru, nikamshukuru, nikamwambia pia nimepambana sana mpaka kufikia hapa nilipofikia, nimeuza mpaka TV.
Eh,
Akaniambia sasa ungeniambia mdogo wangu, ungeniambia tu mimi ningekutumia, mimi nikajua hela unayo.
eh,
Nikamwambia hamna mazingira. Alafu sasa nikaona nikikwambia kwa wakati ule utaanza kukata tamaa kwamba huyu mtu mbona kama vile yeye hataki kunipambania.
eh.
Unajua kuna wakati lazima uonyeshe jitihada zako binafsi kabla mtu hajakupambania, inabidi wewe uanze kupambana kwanza.
Mwenye nacho huongezewa.
Ehe, wanasema aliye nacho anaongezewa na asiyekuwa nacho hata kile kidogo alicho nacho ananyang'anywa.
Anaongezewa.
Kwa hiyo nikaona nisije nikanyang'anywa hii fursa, ngoja nipambane peke yangu, nitakapofikia nimekwama kweli siwezi, ndio itabidi niseme kwamba siwezi. Lakini nashukuru nilipofika nikafanya ile kazi ya Sanura. Kwa swali ulioniuliza kwamba production ya kule na huku kwetu imetofautiana vipi, tofauti ipo kubwa sana.
Mm.
Wenzetu walisurprise kwa sababu wenzetu wanafanya international sana.
Nini walikusurprise?
Yaani nilishangaa sana kwa sababu tu nilipofika kwa mara ya kwanza nilipokelewa, ilikuwa ni siku ya off, sio siku ya location.
Mm.
Wakanipokea, nikapata maelekezo, nikapewa sehemu ya kulala, kila kitu nini. Baadaye nikakutana kwanza na utaratibu ambao wenyewe wanafanya.
Mm.
Utaratibu wao ni kwamba mnaingia location, wasanii ambao mnahitajika location, mnatajwa siku moja kabla, yaani mpo kambini lakini mnatajwa siku moja kabla na mnafanya table reading.
Mm.
Kitu ambacho huku kwetu kwa sasa hivi hakipo sana.
Hakipo.
Yaani tunafanya sanaa, yaani sisi kitu tunafanya kitu kwa mazoea.
Mm.
Wanasema ukishakizoea unaanza kukifanya ili mradi tumekifanya.
Mm.
Lakini wenzetu wako serious, yani unaona kabisa yani hao watu kweli hii ni kazi, yani hii wanafanya kama kazi, hii kweli ni ajira, hawafanyi. Sisi tunasema sanaa ni kazi, lakini ukiangalia tunavyofanya hatuiweki kama kazi, tunaweka kama ili mradi tu kwamba tumefanya kimetoka.
Kazi hatuna.
Lakini wenzetu kwanza nilipofika tu nikakuta Kama kesho ndo mnaingia location watu fulani, inabidi leo usiku mnakaa wote mnafanya table reading. Yuko mtu ambaye atafanya table reading, mtacheza ili ajiridhishe. Sio mfike location umeshindwa kucheza ndo aanze kutafuta mbadala wa kucheza. Hapana, ule usiku anakuwa ameshajua kabisa kwamba unaweza ukafanya, na kama kuna mapungufu, kuna maelekezo inabidi wa kuongezea na kuongezea. Naamini labda ndio maana wenzetu pia kazi zao zinapotoka zinakuwa kidogo na kiwango kizuri, kwa sababu wanakifanyia maandalizi ya kutosha. Hiyo ndo kitu cha kwanza ambacho nilikutana nacho ambacho kilinivutia. Lakini kitu kingine ambacho nilikutana nacho ni teamwork. Wenzetu wana teamwork kubwa sana, yani wana crew kubwa sana. Sisi huku mtu mmoja anaweza akafanya kazi zote. Yaani unaweza kuwa wewe ni director mwenyewe, cameraman mwenyewe, yani story writer ni mwenyewe, kila kitu unafanya wewe mwenyewe. Lakini wenzetu kule nilichokikuta ni kwamba yuko mtu ambaye ni kwa ajili ya story, yuko mtu ambaye yeye ni kwa ajili ya Continuity, yani mnaingia kwenye chumba maalum kwamba bana, ingieni kwenye kile chumba.
Continuity. Director.
Yule yeye ndo ana picha yako wewe, mara ya mwisho ulikuwaje? Kama nguo ilichanika, kama hapo ulikuwa una kauzi kichwani inabidi karudishiwe kale kauzi, ulikuwa na kidonda inabidi akufanyie makeup ya kidonda. Hicho kitu nikaona kwamba wenzetu wako professional zaidi kuliko sisi. Ndio kitu kikubwa ambacho nilikutana nacho kule na kilinifundisha. Na wenzetu wanafanya kwa timing, yani hawafanyi kitu ili mradi tu kufanya kwamba leo nimeamka na vibe tufanye, kesho tusifanye. Wenzetu wanafanya kwa utaratibu.
Juhudi haziongopi. Ulipotoka Kenya ukarudi Bongo. Matokeo ya Kenya na wasanii wa Kenya uliokutana nao tayari ulitengeneza connection.
Ndio.
Wasanii wa Kenya walipokuona action zako, the way unavyoplay, nini nini, kitu gani walivutiwa kwako na walisema nini juu yako?
Kwanza kabisa nilivyofanya ile kazi kwa mara ya kwanza tunafika, kulikuwa na mvutano kwa sababu tulipofika tulikutana na story kwamba palikuwa na mvutano kwa sababu watu wengi walikuwa wanaitaka ile nafasi. Kwa hiyo walikuwa wanahitajika watu kutoka Nairobi waje Mombasa. Ile kazi tulikuwa tunashutia kisiwa cha Lamu.
Ndio.
Kwa hiyo watoke Nairobi waje Mombasa ili wakashuti hiyo scene. Lakini wakamuuliza kwa sababu Blaza Isalito alikuwa amecheza kama main kwenye hiyo filamu. Kwa hiyo nadhani walimshirikisha kwamba yeye ana mtazamo gani au ni watu gani ambao anahisi akicheza anaweza akaperform zaidi. Nashukuru kwa sababu alituamini na kutupa nafasi. Tulikuwa mimi na mshikaji mmoja wa Dar es Salaam anaitwa Lama. Akatupa nafasi, akanitaja mimi na huyo Lama, wakasema okay sawa basi tutawasafirisha. Kwa hiyo kutoka Dar mpaka kwenda hadi huko na kila kitu, mahitaji nini mpaka kurudi, gharama ilikuwa juu ya wahusika wenyewe ambao wametusafirisha. Kwa hiyo ni mtihani wangu ulikuwa ni kutoka Mbeya kufika Dar, lakini kutoka Dar es Salaam mpaka Kenya na kutoka Kenya mpaka Dar es Salaam kurudi tena mpaka Mbeya, gharama zote zilikuwa juu yao.
Zilikuwa juu yao.
Yeah.
Tulikuwa kwenye Sanura na umeniambia kwamba kinachokuvutia wewe zaidi kule ni jinsi watu wanavyo teamwork, watu wanavyofanya project zao na jinsi tu mfumo wao wa uandaaji wa production.
Yeah. Teamwork.
Kuna swali nilimuuliza Isalito naye kama lako, kwa sababu wote mlishiriki kwenye filamu.
Yeah.
Nikamwambia umeshuti kwenye big production, umeshuti Sanura na umeshuti huku kwetu Bongo, utofauti ukoje? Naye alinipa, yeye alisema vitu vichache tunavyozingatia Bongo tunabeza.
Yes.
Ehe, yeye alisema Bongo tunabeza. Swali langu lilikuwa kwamba unapotoka Tanzania au Mkenya anapokuja huku jinsi tunavyompokea, vibe na nini, ndio maana nikasema vibe lako umemaliza sasa. Watu wana preview wako kwenye nani kwamba ah, huyu jamani noma. Ulikuwa unasikia tetesi gani wanazungumza kule kuhusiana na Tanzania?
Kwanza kabisa mimi nimefika siku ya kwanza tu Kenya. Yaani ile nimefika tu. Unajua
Washaona kazi.
katika watu ambao wanasupport kazi hususan za Tanzania ni Wakenya. Kwa hiyo mimi nimefika tu, yaani nimefika ile Mombasa, nimefika tu. Mtu wa kwanza kunipokea ananifahamu. Na ametoka kuangalia, nakumbuka kipindi hicho sisi ndio ilikuwa inafanya vizuri sana.
Sisi
Kwa hiyo yani ndo katoka kuiangalia jana Leo anatumwa aje kunipokea. Kwa hiyo njia nzima ananiongelesha kuhusu hiyo movie. Yaani na wenye, na wao pia wanatuamini sana sisi, yani wanaamini sisi tuna uwezo mkubwa. Waga mimi nawashukuru sana Wakenya kwa sababu ndio watu ambao wanaongoza kwa kutusupport au kushare kazi zetu zikaenda viral. Ni watu ambao hawana roho ya kukunja. Akipenda kazi au kazi nzuri, yeye haoni shida kukusupport. Anasupport chochote kile kizuri. Ndio ninachowapenda watu wa Kenya. Tofauti na sisi huku kwetu bwana, mtu unaweza kufanya kazi nzuri na bado akakunja asikusupport. Lakini wenzetu
Tumeiongelea Sanura kwa sababu ni big production. Ni series ambayo imefanya vizuri sana. Tuje kwenye P.TOCH kutoka kwenye Janga, Jeshi la Ukombozi, mpaka saizi, kwa sababu kampuni yenu inajulikana, BP inaonekana kazi inazozalisha na asilimia kubwa. Nilimuulizaga hata hili swali director wako. Why director anakutazama sana wewe? Inaonekana kuna upendeleo au kuna kitu unamuofaga zaidi kwamba Touch ana kitu ambacho hamna mwingine ambaye anaweza akafanya, na leo ndio umekuja kuniambia kwamba kuna siri umetufungua kwamba kumbe director huko anakubali kwa sababu ya moja mbili tatu, kumbe Touch anapigana sana, ndio maana director anaona siwezi nikauacha mkono mmoja wa kushoto wakati wa kulia. Yeah. Kwa nini director anakuamini sana? Ni nidhamu ulionayo? Ni muda mrefu uliodumu? Au ni mawasiliano mazuri ulionayo wewe na timu yako?
Hivyo vitu vyote ulivyovitaja inawezekana vikawa ndo sababu kubwa. Vitu vyote ulivyovitaja vinaweza kuwa sababu kubwa. Ujue wanasema hata kwenye timu ya mpira wachezaji wanapokuwa wanacheza, kuna mchezaji unaona kila mechi
Yupo first 11.
kila mechi yupo. Kocha anakuwa anamwamini kwa sababu sio kwamba yeye anacheza peke yake uwanjani, hapana. Wanaotengeneza matokeo ni timu nzima. Lakini yule mchezaji anapokuwepo anatengeneza muunganiko mzuri wa wenzake. Yaani anatengeneza muunganiko mzuri wa wenzake kucheza vizuri.
Kama tunavyosema Chama lazima awepo kwenye first 11.
Lazima awepo ili timu icheze vizuri. Kuna mchezaji fulani lazima awepo ili timu icheze vizuri. Ndio maana kwenye timu kuna muda kuna captain, lazima acheze captain ili timu iweze kucheza vizuri. Kwa hiyo hata kwa Ben Loyo kuna uwezekano mimi nikawa ni mmoja wa wachezaji wake wazuri ambao anawaamini kwamba wanaweza wakacheza nafasi nzuri. Au inawezekana mimi sichezi vizuri lakini natengeneza mawasiliano mazuri baina ya wasanii na director.
Okay.
Kwa hiyo Ben Loyo kunipa nafasi ambayo watu wengi wanasema kwamba mimi nimepewa nafasi. Ben Loyo anampa mtu yeyote nafasi endapo tu utaonesha nidhamu.
Yeah.
Yes, endapo tu utaonesha nidhamu. Mimi ni director ambaye namheshimu sana kwa sababu ndo director wangu. Mimi naanza kushoot kwa mara ya kwanza, ni director wangu wa kwanza nimeanza kushoot. Kwa hiyo vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwake.
Na ulivyoshuti kikaonekana na ukaona wenyewe.
Vingi sana. Ya, vingi sana nimejifunza kutoka kwake. Kuanzia yani naweza nikasema ni baba, ni mtu ambaye amenilea toka kachanga. Yaani ameanza kunifundisha 1, 2, 3 mpaka leo niko 10, ni kwa sababu yeye ndo ameanza kunifundisha. Kwa hiyo ni mimi namuheshimu na namuheshimu, na ili jambo la watu kusema kwamba eti mtu fulani anapendelewa, ni director pekee ambaye kazi zake hautokuta na roli mtu mmoja. Ni nadra sana kukuta kazi ya Ben Loyo ana roli mtu mmoja. Ni nadra sana. Kazi zake nyingi utakuta kuna wahusika watatu, wanne, watano, mna roli wote kwa pamoja. Na kwa sababu ya ufanyaji wetu wa kazi sisi, unajua bado hatujawa international sana. Ufanyaji wetu wa kazi unahitaji mtu ambaye unapatikana kwa wakati huo au unajitoa kwa wakati huo.
Unapatikana kwa muda.
Mwingine anaweza kana analalamika tu kwamba mimi sipati nafasi, lakini haupati nafasi kwa sababu wewe mwenyewe pia huna muda. Yaani hujakipa muda. Sasa sisi wengine labda anatuamini kwa sababu tumeweka muda, yani kwamba mimi nimeipa muda, yani mimi Ben Loyo hata sasa hivi hapa nipo kwenye interview, lakini akipiga simu itabidi nichomoke niwahi nikashoot.
Yaani sanaa ndo kazi yangu. Nachomoka.
Kwa hiyo kwa sababu ni kitu ambacho mimi nimekipa muda na leo nipo kwenye interview kwa sababu ya hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kila kona nikiwepo najua kwamba nipo hapa kwa sababu ya Ben Loyo. Alisababisha mimi nikawa hapa. Akipiga simu kwamba kuna scene inabidi ninyenyuke niende nikafanye.
Lazima nichomoke kwa sababu yule ni baba.
Na mimi nikishafikaga pale najisikia huru. Sometimes tunakuwa na stress nyumbani, tuna matatizo kibao, lakini ukifika sehemu ya sanaa au sehemu ya kuigiza unajikuta umetua matatizo yako yote, umerefresh na akili yako imekaa poa.
Tachi, mpaka saa hizi tunapoongelea wasanii wa kiume maarufu na wewe upo.
Yeah.
Tunapoongelea mastaa na wewe upo. Tumeshazoea wasanii wengi kama tulivyomuona Isalito ambaye mmeanza naye game.
Yeah.
Ninaposema Isalito wote mmekesha nao mule.
Yeah.
Mmekula mahindi, mmefanya nini? Watu wengi wanaamini katika Dar es Salaam. Na wewe na Isalito tunasema ni mastaa wote, ila tu sema Isalito yuko sokoni kule. Yaani yuko pale ambako yeye fursa nyingi dakika sifuri. Umenielewa?
Umejipangaje au unakutana na changamoto gani za jina lako?
Yeah.
Yaani ustaa wako unaumanage vipi?
Changamoto ni nyingi. Mimi kuna kauli moja napenda kuitumia, nasema ustaa ni mzigo wa mwiba. Unajua unapokuwa na jina au watu wanakufahamu kupitia kitu fulani, hususa hizi issue za filamu, mtu anategemea kwanza kabisa anapokutana na wewe akukuta una gari kali. Sawa? Kwa hiyo kuna mazingira akikukuta anashusha CV yako. Yaani kukuamini au kukukubali kunashuka.
Unapungua.
Ndio maana mimi nasemaga ustaa ni mzigo wa mwiba. Kwa hiyo kuna mazingira akikuta anaamini kama wewe kufaa kuwa mazingira hayo, kumbe na wewe ni mtu tu wa kawaida, unahitajika nawe kushiriki mambo mengine kama mwananchi, kama mwananchi wa kawaida.
Mwananchi wa kawaida, yani kwamba unaweza ukashiriki usafi, ukashiriki nini?
Mimi nilikutana na mtu nilikutana na mashabiki msibani. Yaani wao wakaacha msiba wakaanza kunishangaa mimi kwa sababu waliniona kwenye tamthilia walikuwa wanaangalia. Kwa hiyo wao wameachana msiba, sasa wananishangaa mimi.
Wakaanza
Tukio ambalo sio la kushangaa, ni tukio la kufurahia kwamba safi, yeye ni msanii lakini kumbe pia anashiriki shughuli za kijamii, yani anashiriki mambo ya kijamii kama mwananchi wa kawaida.
na
Kwa sababu mimi ni msanii lakini mbali na hivyo ni raia wa kawaida. Nahitajika kushiriki kwenye shughuli nyingine za kijamii kama kawaida, kwa sababu kuna wakati sisi ni binadamu tu wa kawaida.
jamii
Lakini tunapokuwa katika kazi tunavaa uhalisia wa kazi. Tunapokuwa katika maisha ya kawaida tunakuwa katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo changamoto ambayo tunakutana nayo ni watu kutuchukulia kwamba sisi ni watu ambao hatutakii kuwa katika mazingira ambayo wao wapo. Ehe, yani kwamba akikuta mpanda bajaji yeye anakushangaa kwamba kwa nini umepanda bajaji.
Anakasa kwani kwamba wewe anaona tayari umeonekana.
Kwa hiyo kwa upande fulani inaanza kukutesa kwamba inabidi uanze kujificha, yani uanze kuishi maisha kujificha ficha.
Kuvaa kofia
Kwa hiyo star ni mzigo wa mwiba. Na ni kawaida, ndio maana wanasema ni brand, wanasema lazima ndio unachokitafuta kwamba ni brand, kwamba lazima usionekane sana kwa sababu watu wakikuona kirahisi watakuchukulia pia wewe ni rahisi, yani kwamba mbona jamaa anamfahamu yule, si chini tu hapo anapitaga hapa anapanda kila siku bajaji.
kwa sababu ndio unachokitafuta.
Kwa hiyo wanaanza kukuchukulia rahisi. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho kinatesa, hususan unapokuwa na jina tayari watu wanaanza kukufahamu, ndio kitu pekee ambacho kinatesa.
Ni kitu gani ambacho ulisema kilikupata au changamoto gani ambayo ilikukuta ukasema sijui niache, nisimame game? Yaani ni changamoto gani ambayo imewahi kukuta ukasema sijui nisimame tu, Mungu nisaidie, ila ukavuka?
Sijawahi. Yaani sijawahi kukutana na changamoto iliyonifikirisha kwamba niache kufanya sanaa. Sijawahi kiukweli. Sijawahi. Kama nilivyokuambia mwanzo, hata kama nitapata tatizo la aina gani, sehemu pekee inayonifanya mimi kuwa huru ni kuigiza.
Ni movie. Ni sehemu gani umewahi fika ukasema ya kumbe mimi ninajichukuliaga poa. Kumbe mimi ni mtu. Yaani ni sehemu gani ukafika kumbe mimi ni star hivi eh? Nipe ka scenario kadogo, achana na msibani, labda kama ni msibani. Yaani ukasema kumbe mimi ni star, alafu kuna vitu vingi sana ukasema niache.
Kwa sasa hivi ni sehemu nyingi sana, nyingi sana sana sana. Nataja haraka haraka. Kuna siku moja nilikuwa kwenye bajaji, mtu wa kwenye bajaji hakuweza kunitambua, lakini nilivyoongea akasikia sauti, alishangaa na kugeuka akaniangalia. Ah, ni wewe? Akanigeuza mpaka kunigeuza kwa sababu nilikuwa nimeongea nikiwa nimekaa upande hivi nimeangalia nje. Kwa hiyo alinigeuza, yani hata mpaka nivue kofia kwamba hakikishe ni mimi, sauti.
Shabiki.
Kwa hiyo ile kitu ikawa inaniprove kwamba oh, kumbe mimi. Lakini kitu kingine nimeshakutana nacho Kabwe. Napita Kabwe sokoni, natembea tulipo kawaida. Mtu wamenikimbilia, yani wamenikimbilia, wameshika na simu zao, yani wameplay, walikuwa wanahakikisha kwamba ndo yeye.
Ndio yeye.
Sasa wameprove ni yeye, wamenikimbilia kwa wamenisimamisha, wamenigeuza kwamba bwana huyu hapa. Wakashangaa sana kuniona natembea, wasijue tu kwamba kuna vitu ambavyo mimi naviangalia, akanipa na pesa. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba najichukulia poa, kumbe mimi ni mkubwa, inabidi kwamba sasa nianze kubadilisha baadhi ya vitu kwenye maisha yangu, kwa sababu kuna wakati unajichukulia poa alafu watu wanakuchukulia ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Kwa hiyo inabidi sasa ukae kwenye ule ukubwa, japo ukubwa hauna maana ya kumdharau mtu.
Ni washikaji gani ambao wanaona da huyu jamaa saizi anajisikia wamekukataa kwa sababu ya kazi yako? Yaani sio kwamba kukukataa wanakuogopa. Yaani imewahi kutana na hiyo scenario, yaani mtu ana bwana saizi anajisikia huyu bwana saizi sio wa kushinda naye.
Mimi kwa marafiki zangu niko rahisi sana kwa kila mtu.
Au kwa marafiki zako ni underground.
Yaani mi bado ni underground wao yani hawaoni shida, yani hawaoni shida yani wenyewe bado sijafikia hiyo level ya kwamba marafiki zangu wakaniogopa au watu wakanitenga, kwa sababu mimi naishi vizuri na watu.
Kwa marafiki zako. Ni rafiki yako gani ambaye Mwanao sana, yani yule unajua hata nikute kwenye interview kama hapa ataingia anasema vipi mwanangu, yani mmezoeana sana. Unajua tunasema ile kitu.
Ah,
Yaani rafiki yako yani ni mwana ila afanyi tasnia na ana appreciate vitu vyako. Mwana gani?
Ah, mimi kwa kiufupi ni kwamba mimi marafiki zangu wote wanafanya tasnia.
Kwa wote mnafanana akili.
Yaani wote tuko sawa, yaani tuko sawa kabisa. Yaani hata sasa hivi nikipiga tu simu hapa masimango ya kutosha. Kwa hiyo Ni watu ambao nipo nao kwenye saiko moja.
Hujanitaja. Yeah. Umewahi kukataa kazi kubwa na kwa nini ulikataa?
Hapana, sijawahi kukataa kazi kubwa.
Haujawahi?
Ukiona nimekataa ujue ni ndogo.
Ni wakati gani uliwahi kuhisi kukataa, kukata tamaa kabisa? Yaani ulihisi kukata tamaa. Umefanya movie zimeonekana na nini na nini, labda kuna baadhi ya kitu hujakipata, ukataka kukata tamaa.
Kukata tamaa kupo, kuhisi kukata tamaa kwenye kitu unachokifanya, hususa kama akikupi matokeo ya ulichokuwa unakitaka. Yaani unajua kila unapofanya jambo kuna matokeo unayataka. Sasa yale matokeo yanapokuwa hayafiki au huyapati, lazima ujisikie kukata tamaa. Mimi kwenye sanaa nimeshawahi kufikiria kukata tamaa na sio mara moja, mara nyingi, lakini kukata kwangu tamaa ni kwamba unakata tamaa leo, kesho unaamka tena unasema ngoja niende. Ngoja niende.
Nikasikia
Lakini kukata tamaa ni kwamba mwanzo ulikuwa ni mgumu sana, hususan tulikuwa tunafanya kazi haziwafikii watu. Yaani tunafanya kazi, mnapata views wachache. Kazi mnaona mmefanya kazi nzuri, yaani ukiweka kazi yako hapo unasema mbona kazi kali, kwa nini haifikii watu? Kumbe ni swala la muda, kwamba kila kitu kina muda wake.
Umewahi kujuta kuchukua nafasi fulani ya uigizaji?
Hapana, mpaka sasa sijawahi kujuta.
Kuna role ambayo ilikushinda kabisa kuicheza, yani kuna sini ambayo wewe ilikushinda kabisa kucheza kwenye filamu yoyote?
Kwenye filamu sijawahi kushindwa kucheza sini yoyote ile. Sini yoyote ile waga nacheza yoyote. Isipokuwa kwenye audition moja tu ndio kuna kitu, kuna sini nilipewa, japo nilicheza ila kwangu ilikuwa ngumu. Labda pia mtazamaji unayetazama ulikokaa huko peke yako, jaribu kufanya hii sini ambayo mimi nilienda kwenye audition. Katika kuchukua kikaratasi kwenye bahasha, nilichukua hicho kikaratasi. Kikaratasi nilichochukua baada ya kukifungua kiliniambia onyesha sura ya mahaba. Sasa na wewe hapo ulipokaa jaribu kufikiria huwa sura ya mahaba unaonyeshaje? Mimi mwenzako kiukweli nilichokifanya pale majaji walicheka. Waliniuliza tu unaweza kufanya? Sasa wasanii tuna kauli moja tunasemaga hakuna kitu unapaswa kusema siwezi. Kwa hiyo jibu ninaweza. Fanya. Nilichokifanya acha ibaki kuwa siri.
Nionyeshe sura ya mahaba. Tachi, unashughulikiaje ukosoaji hasi kutoka kwa mashabiki?
Ujue ukosoaji hususan katika kazi. Ujue unapofanya kazi ya sanaa sio kila mmoja itamvutia au itamgusa kwenye engo yake. Yaani mimi nakumbuka wakati nakuwa zamani nilikuwa nasema sipendi movie za usiku. Yaani movie ikishakuwa na giza kwangu ni movie mbaya.
Hutaki.
Kwa hiyo mtu akiniuliza hii movie eti ni nzuri, naambia movie mbaya sana. Lakini yeye haniulizi sababu kwa nini mbaya, kumbe ni mbaya kwa sababu ina giza. Kwa hiyo kukosoa ni kitu cha kawaida, watu wanakosoa. Japo kwenye kazi zetu mpaka sasa sijampata mtu ambaye amekosoa. Watu wengi wanakosoa editing, labda kuna editing fulani imefanywa kwa mtindo fulani, ndio mtu anakosoa.
Hajui.
Kwamba sasa kwa nini pale ilionekana bomu limepita shavuni? Police officer. Mtu anakosoa editing, kitu ambacho unakuta na nyinyi mnajua kwamba tulifanya vile ni mistake.
Kwa sababu fulani au hata sio mistake, tulifanya kwa sababu fulani.
Kwa sababu fulani Tulifanya tu tukaamua kuweka kwamba watu pia wanaweza wakakiongelea hichi, ngoja tuweke. Unajua hata Wahindi ile wanaofanyaga sijui mtu anataka risasi na meno, ni namna fulani ya kutaka watu wazungumzie kazi ili iwe inaenda. Kwa hiyo ukosoaji wetu mwingi tumekutana nao ni wa aina hiyo, ila hatujakutana na ukosoaji wa direct moja kwa moja kwamba kazi mbaya, hii kazi ni mbaya. Hiyo hatujakutana nao zaidi ni production, mtu atakosoa tu kwamba sema kwenye quality ndo mnazingua, ila kazi zenu nzuri, ila quality ya picha. Na sasa hivi tunashukuru Mungu tumeimprove, tumeendelea. Nadhani sasa hivi kazi mpya inayoendelea kutoka hii Maisha na Filamu, watu wanaona kazi inavyotoka, yani wanaona picha. Safari hii tunawanyoshea picha inayoeleweka.
Na mimi nimeona kwenye Maisha na Filamu. Hii Maisha na Filamu, kwa nini Maisha na Filamu? Na nani aliandika story?
Ni story ya director Menloyo, ni story ya muda mrefu sana, lakini sasa hivi naona ndo ameamua ifanye. Unajua kila kitu kina wakati wake, nadhani ndo wakati wake huu ilibidi ifanyike. Maisha na filamu, maisha ni yaani maisha yetu tu haya tunayoishi ndo filamu, na watu ndio kitu ambacho wakijui. Maisha yetu tunayoishi sisi ndo filamu yenyewe.
Ni filamu tosha.
Ndo filamu yenyewe.
Kama ikishutiwa.
Ndo filamu yenyewe. Kwa hiyo ile inaitwa Maisha na Filamu, kwamba maisha ni filamu. Yaani maisha.
Ina episode ngapi mpaka sasa zilizotoka?
Mpaka sasa hivi imetoka episode ya pili, ambayo episode ya pili imetoka jana. Nadhani leo ndio inakamilisha siku ya kwanza. Tunaomba muendelee kusubscribe, kuangalia, lakini comment, share kwa watu wengi ili waweze kuona. Unajua kitu ambacho kinatuvunja moyo au unakuta kazi zinachelewa, tunatoa kazi, tunatumia nguvu nyingi sana kufanya kazi, tunategemea kupata wafuasi wengi au watazamaji wengi ili na sisi tuingize kitu tuweze kufanya kwa ukubwa zaidi.
Ili ninyi muingize chochote kitu.
Hatuwezi tukafanya kitu kikubwa wakati huko hatujatengeneza msingi wa kutengeneza pesa. Kwa hiyo tunatengeneza kwanza njia ya kupata pesa.
Ni nini kinachokukasirisha zaidi kwenye kazi yako?
Kitu kinachonikera zaidi kwenye kazi yangu mimi kupoteza muda. Yes, napenda kwenda na muda.
Unafikiri tasnia ya filamu Tanzania ina changamoto gani kubwa?
Changamoto kubwa kufanya kazi kwa mazoea.
Hiyo ndio changamoto kubwa.
Hiyo ndio changamoto.
Unawachukuliaje wasanii wapya wanaoingia kwenye tasnia ya filamu?
Mimi kwanza nafurahia. Nafurahia kwa sababu sanaa yetu bado inahitaji sana watu.
Mnaongezeka.
Leo hii mtu mnacheza sini ya kikao, kampuni ya magari, wanaonekana wafanyakazi wawili. Kwa sababu tuna uhaba wa wasanii. Kwa hiyo wanapokuja wasanii lina waumini saba.
Kanisa lina waumini saba.
Kwa hiyo tuna uhaba wa wasanii. Yaani kwenye sanaa tunahitaji watu wengi sana sana sana. Yeah.
Ni maadili gani muhimu kwa wasanii kufuata? Yaani maadili gani muhimu kwa wasanii ambao wa filamu wanatakiwa kuyafuata?
Nidhamu, hekima na busara.
Elimu ina nafasi gani kwenye mafanikio ya msanii?
Ina nafasi kubwa sana kwa sababu huwezi kufanya kazi international ikiwa una elimu. Hata sisi ambao hatujasoma tunatamani tusome. Yaani lazima utafika wakati inabidi urudi shule huku unasoma huku unafanya na sanaa, kwa sababu elimu pia ina nafasi yake.
Unajilindaje na mambo hasi kama unajilindaje na mambo hasi kama umaarufu?
Mambo hasi kwa maana?
Yaani unajilindaje na mambo tofauti tofauti, yani na umaarufu wako? Yaani unaulindaje umaarufu wako? Kifupi, unakwepaje wanawake na umaarufu wako?
Sawa sawa. Unajua ukishakuwa maarufu tegemea kufuatwa na watu wengi sana au kutafutwa na watu wengi. Namna ya kuwalinda sio kuwatukana, bali ni kuwajibu vizuri ili kumbakiza aendelee kubaki kama shabiki yako. Lakini kama utashindwa kumjibu vizuri, basi ni bora usijibu, ukaangalia tu message yake na kuipita.
Ili usime. Umewahi kutana na changamoto ya kimahusiano kwenye tasnia yako ya umaarufu?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi.
Ndio.
Kama usingekuwa mwigizaji ungekuwa unafanya kazi gani sasa?
Kwenye maisha yangu mimi nilikuwa napenda kuwa mwanajeshi.
Ni somo gani kubwa maisha ya uigizaji yamekufundisha?
Maisha ya uigizaji yamenifundisha kwamba upendo ndo zana kubwa kwenye maisha.
Kuna mtu yoyote uliyekutana naye kwenye tasnia aliyebadilisha maisha yako?
Ndio.
Unajionaje ndani ya miaka 5 ijayo kwenye tasnia ya filamu?
Kama Mungu atasaidia nitakuwa na kazi kubwa zaidi ya Isieto.
Ni ujumbe gani wa mwisho ungependa kuwaachia mashabiki wako?
Ujumbe wa mwisho, naomba mzidi kutusapoti. Wasanii wote tunaofanya kazi ya sanaa mzidi kutusapoti. Hicho ndio kitu pekee ambacho naweza nikawaomba, support yenu.
Nikikupa nafasi ya kuzungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukipata nafasi ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utamshauri nini kuhusu tasnia ya filamu Tanzania?
Kitu pekee nitakachomshauri ni kwamba watusaidie wasanii kupata baadhi ya vitendea kazi.
Kama
Baadhi ya location tuweze kuzipata kirahisi, ikiwa kituo cha polisi, hospitali.
Wao wanadai urahisi upo ni kufata taratibu, ila wasanii ndo wanachepuka. Wewe unaliongeleaje hilo?
Ya, Hiyo inawezekana likawa liko sawa, lakini process yake ikawa ndefu sana. Ukiangalia sisi wasanii wa Tanzania, ukiweka process ndefu unamtesa msanii kiasi cha kwamba anaweza akajikuta bajeti yake ikakata kwenye zile process hata hajamaliza.
Serikali ilitoa pesa kwa waigizaji kwa ajili ya kuandaa filamu na kujikimu ili filamu zenu ziwe na ubora na mzipeleke kwenye soko la dunia. Wewe ni msanii maarufu ambao unapatikana katika jiji hili la Mbeya. Je, wewe ni mnufaika wa hizo pesa ambazo zilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Hapana, sikunufaika kwa chochote.
Je, huna elimu ya hizo pesa au elimu haijakufikia ya hizo pesa
Hizo pesa
au huzihitaji, zinakutosha ulizonazo?
Hapana, hapana, tunahitaji pesa. Yaani ningesema zinanitosha, maanake ningekuwa nafanya kazi ya kiwango ambacho kinahitajika, lakini bado nahitaji kufanya kazi zaidi kubwa zaidi ya hapa ninapofanya. Hizo pesa zilikuwa na utaratibu mgumu kidogo, ndio maana process ilikuwa ndefu sana, ndio maana tukashindwa kuzifikia.
Process ndefu. Mbeya tunapozungumzia waigizaji tunawazungumzia tu, unapozungumzia tu muigizaji lazima umtaje Ben Loyo, ambaye unapozungumzia waandaaji wa filamu lazima umtaje Ben Loyo. Ndani ya Ben Loyo ndo ambapo anatoka P.TOCH. Kampuni yenu inafanya vizuri sana kwenye tasnia ya filamu kwa mkoa na Tanzania kwa ujumla. Kifupi, mna tuzo za best editing nyingi.
Yeah.
Nikuulize wewe tu kidogo, japo naye Ben Loyo nitamuuliza hili swali. Kwa nini hamkiingia kwenye tuzo za mwaka ulioisha, mwaka huu nadhani, kwenye hizo tuzo za filamu?
Ah.
Nini kilikwamisha? Mlikuwa hamna project ya kupeleka? Masharti yalikuwa magumu au waliwawekea vigezo vigumu? Maana sisi tulikuwa tunategemea Mbeya anayetuinua, anayetunyanyua mabega ni Ben Loyo, na hakupeleka kazi na hatukuiona, tukaishia kazi tulizoziona Iringa kwenda juu.
Yeah.
Labda kwa kudokeza kidogo, ni director mwenyewe alisema sipeleki movie ili kuwapa nafasi wengine, au kulikuwa na changamoto hapa katikati?
Kazi ilipelekwa. Kazi ilipelekwa na kazi ambayo ilipelekwa ni Isieto, na nakuja kupazungumzia hapo.
Ilifika.
Na kazi ambayo tulisubmit ni Isieto. Lakini hakukuwa na utaratibu, yani tuzo za mwaka jana ambazo zimefanyika mwaka huu mwezi wa pili hazikuwa na utaratibu mzuri wa kumfanya mtu aliyesubmit kazi ajue kama imefika au haijafika.
Au okay.
Kwa hiyo kama umesubmit kazi yako utakaa unasubiri. Mwisho wa siku wao wakasema kwamba kazi haikufika. Sasa sisi hatukuwa na mrejesho wowote. Kwa hiyo utaratibu ambao hawakuweka ni utaratibu kwamba baada ya kusubmit, aidha waseme kwamba ukisubmit kazi tutakushukuru.
Kwamba
Hawakuweka utaratibu. Mtu akisubmit kazi, umesubmit, umesubmit, imeenda.
haijalishi imepita.
Hujui sasa imeenda, yani kwamba imefika au haijafika.
Imefika.
Tatizo ni kwamba hakukuwa na utaratibu kujua kwamba hii kazi imewafikia au haijawafikia. Ndio maana hatua ya mwisho sisi tuliamini kwamba tulitolewa labda kwenye mchujo wao wa kwanza wa awali kwamba labda kazi yetu haikukidhi vigezo. Na kazi ambayo sisi tulipeleka ni Isieto.
Sasa Beni ni director ambaye tunaposema kwenye zile tuzo ni mzoefu. Ana tuzo kama sio 7, 8 kwenye zile tuzo za bodi ya filamu. Niliamini kuwa kama bodi ya filamu wanaandaa tuzo, nyie ndo wateja wao maalum. Yaani unapomwongelea Mbeya, Ben Loyo, Dar es Salaam watakuwepo wakina JB, wakina nani, wakina nani, kwa sababu wakina Gabo, zile ndo production kubwa ambazo ni wateja wao, wanaamini wakikosa tuzo katika tuzo 5 watachukua moja.
Yeah.
Wewe ukupata dondo dondo, yani hata masikio kwamba hii kazi wameitoa.
Hatukupata hizo dondoo kwa sababu bodi ya filamu,
Mlikuwa mnawasiliana na nani?
tuzo za safari hii hazikusimamiwa na bodi ya filamu, zilichukuliwa na shirika ambalo lenyewe ndio liliamua kusimamia hizo tuzo.
Ah, okay.
Kwa hiyo hata bodi ya
Kama jumba la mfano, kama jumba la sinema tuandae tuzo alafu tuwaombe bodi ya filamu kuidhinisha tu kwamba kubariki.
yaani nyinyi mnaandaa tuzo, nyinyi hamuandai, ila mnaenda kuomba kwamba tuzo hizi mwaka huu tutazisimamia sisi, yani zitakuwa chini ya udhamini wetu sisi. Kwa hiyo tutakao tumesimamia ni sisi. Kwa hiyo kuna watu ambao wao ndio walikuwa wanasimamia hizo tuzo. Na wao ndio walikuwa wanajua utaratibu wote. Kwa hiyo hatuwezi tukaingilia sana mamlaka kujua, japo bodi ya filamu walikuwa na wenyewe Bello aliwatafuta baada ya kuwa movies ambazo zimekuwa nominated zimetangazwa, walimtafuta.
Benlo alinitafuta kwamba mbona hatujaona movie yako kupita? Akasema sijajua kwa sababu mimi nilisubmit lakini naona kimya. Kwa hiyo sijajua nini ambacho kinaendelea. Mwisho wa siku hakukuwa na utaratibu wowote. Unajua tofauti na tuzo za miaka ya nyuma, ilikuwa movie mkisha submit wanakuja wanaanza kutaja kwenye TV kwamba mnaona movie zilizopita.
Zilizopita, Kwamba hata nyie wa Mbeya, Iringa, Mwanza mnajua movie yetu ni hii tunaenda nayo.
Ehe, imepita ule mchujo wa kwanza kabisa, tena wanachuja tena, ndio ziko ambazo zinaanza sasa kuingia kwenye nominees. Sasa safari hii ni kwamba tulikuwa tuna submit movie, alafu kisha submit hatua ya mwisho wakaja wakataja ile nani stage ya mwisho kabisa kwamba zilizopita ni movies ambazo zilishiriki, zingine hazikutajwa, tofauti na ile kwamba zitajwe afu waseme imetolewa hii, imetolewa hii, iliyopita ni hii na hii. Safari hii ilikuwa ni kwamba mmesubmit huko huko huko, wanafanya kila kitu huko huko, afu hadharani wanakuja kutangaza kilichopita.
Wenyewe ndo wanafanya kila kitu huko huko.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kujua kwamba je, ni kweli movie ilifika au haikufika. Kwa hiyo palikuwa na mtihani, japo za chini chini sana ni movie haikufika.
Nini ushauri wako kwa waandaaji hata kesho na kesho kutwa?
Na ushauri wangu kwanza kabisa, swala la tuzo liwekewe utaratibu mzuri. Liwekewe utaratibu mzuri kwa sababu wasanii wanahitaji tuzo. Tuzo ni heshima. Kwa hiyo wanahitaji tuzo. Na tunavyosikia ujue swala la tuzo kwa Tanzania limekuwa na mwamko mkubwa sana kwa wasanii. Japo wengine wameanza kuvunjika moyo kutokana na utaratibu ambao unawekwa, wanahisi kama labda kuna janja janja zinafanyika. Ujue swala la tuzo ni swala ambalo ni public, sio swala la kujificha.
Yeah, yani tuzo ni kama mpira.
Ni public. Mtu anaona, ni sawa na teams. Timu tunaziona zinacheza uwanjani mpaka timu inachukua ushindi wanacheza uwanjani tunaona.
Unaiona
Kwa hiyo hata swala la tuzo liwekwe public, lisiwe nani sana, lisijifiche sana kwa sababu linavyojificha sana wasanii wanavunjika moyo.
isiwe na mkanganyiko.
Alafu wasanii wakivunjika moyo, kesho kesho kutwa tutakuwa hatuna tuzo. Na filamu kiukweli zinapokosa tuzo kuna namna zinashuka thamani, lakini sisi filamu zetu zilizopata tuzo zina thamani kubwa. Yaani leo hii ukisimamisha hapa filamu unaona kabisa hii filamu inastahili, kama ilichukua tuzo 6 ni filamu kubwa.
Mtazamaji wa Jumba la Sinema, niko na P .TOCH, mwigizaji ambaye anafanya vizuri kutoka nyanda za juu kusini. Ametupa mambo mengi sana. Kama unamfuatilia kule TikTok, anza kumfuatilia, yuko live sasa. Kama unamfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii atakutajia pale. Lakini ana mambo mengi sana ya kuzungumza. Tumezungumza vitu vingi sana. Mimi nathaminiwa na Trisha Quality. Hawa ni wauzaji wa viatu, mikanda imekwenda shule, miwani, kila kitu safi ambacho wewe unavaa. Kama unaniona mimi hapa, ukitaka miwani, sakari, viatu, nenda Trisha Quality pale. Wanapatikana Mbeya mkabala kabisa na TRA. Utakuta bango kubwa limeandikwa Trisha Quality. Ngozi zimeenda shule. Sasa hizi Trisha ameniletea miwani, ukivaa ina kamera kabisa, ninakuona fulu. Kwa hiyo wewe njoo Mbeya au agiza kwa oda, utaona namba zake zinapita hapo chini. Mpigie simu, agiza kwa oda, nataka miwani ya kamera, nataka miwani ya design fulani, nataka hiki, utakipata kwa wakati. Niko na P .TOCH kutoka ndani ya BP Production. Hawa ni wazalishaji wa movie. Ukiingia kule hautajuta kwa sababu wana filamu kali sana. Naenda mwishoni, nitakuwa na maswali yangu ya mwisho. Touch, umeoa?
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Ni watu wachache sana ambao wako kwenye tasnia yako, umaarufu wako na jinsi ulivyo, ukasema nimeoa. Na tuipende sana familia tunasema. Kitu cha pili, unaamini uchawi kwenye sanaa?
Siamini uchawi.
Umewahi kutana nao?
Hapana.
Hujawahi kutana nao kwenye sanaa?
Sijawahi.
Kitu cha tatu, nikikupa nafasi unichagulie, ukiachana na director wako, nitajie madirector watatu hapa Mbeya ambao unahisi watamfuata bosi, watamfuata baba, wanakuja kwenye mgongo wa baba. Wa kwanza.
Director. Sio cameraman, director. Si ndio?
Sio cameraman, director. Sio cameraman. Yaani umejitahidi kwenda hadi Chunya, umerudi hapo unaitafuta Tunduma.
Hapa umejuaje? Umejuaje kwamba niko Chunya? Niko Chunya. Kuna jamaa anaitwa Nanili Mjagongo.
Mjagongo.
Mjagongo, Yes.
Yule wa Usangu. Yule yuko Usangu Mbarali.
Mjagongo.
Wa kwanza.
Yule ndo director ambaye kwa mimi Yes.
yuko vizuri. Wa pili.
Wa pili
Unaitafuta Tunduma.
Huko ndo
Tunduma mtu ache kwanza, huko hajaona Kyela. Hamna. Ni Mjagongo.
Ya kiufupi kwa Mbeya ni Mjagongo. Mimi director.
Yeye.
Yes, director.
Kameramani
Kameramani
wa kwanza.
Kuna kijana wangu ambaye nadhani hajafanya kazi ambazo zinaweza kusumbua sana mjini, lakini ni kameramani mzuri, Tristan Picture. Ni mshikaji wangu japo sometimes huwaga tunapishana, lakini Tristan Picture.
Anaitwa Picha.
Tristan Picture.
Okay. Wa pili.
Wa pili kameramani ambaye naona anafanya vizuri pia, yes, anahitaji muda na asiache kujifunza. Gobole da Master.
Gobole da Master.
Asiache kujifunza mwanangu.
Amina. Gobole toka kwenye udirector. Wa pili, wa tatu.
Watatu. Kameramani. Sema huwa hafanyi sana kazi lakini ana kitu. Picha.
Picha filamu.
Picha filamu.
Ndio nilikuwa nasubiri.
Yes. Picha filamu.
Uliposema picha pale nikasema picha nyingine. Tunamtafuta mwigizaji wa kike wawili. Nenda nao, nenda na nani? Asitoke BP. Asitoke BP.
Okay.
Yaani ambao unaona huyu mtoto hayuko BP Ila anafanya.
ila anafanya. Evaruna, Kivunja Bei, Na Sonia hajapata muda ila ana uwezo mzuri.
Ndio. Wawili wanaume.
Wanaume nje na BP. Si ndio?
Nje na BP. Eti nje na BP.
Na mimi nijitoe.
Toka kabisa.
Haya. Wanaume
Eti na mimi nijitoe.
Officialize.
Official. Nje na BP ya.
Ongeza bidii, ana kitu kikubwa sana. Anahitaji kujifunza zaidi. Wa pili huyu namfikiria jina.
Nani huyu?
Jina lake lina Pleti Msungu.
Namfahamu, yani msanii. Pleti Msungu.
Keep fighting bro. Na kitu.
Yuko vizuri.
Yeah.
Maneno ya mwisho kwa wasanii wako, mashabiki, wadau wa filamu ambao wanakusikiliza wakati huu, wanakupata kwa mitandao gani? Yaani saizi ndo unafunga mwishoni. Maswali tumemaliza. Huo ni ulistaki kwa muda mrefu.
Yeah.
Na waambie watu wa TikTok, jamani tunaelekea mwishoni kwenye maswali. Nenda katufollow kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Lakini pia interview yote utaiona hapa. Wadau na wapenzi wa filamu wanakusikiliza. Una maneno gani? Unapatikana wapi? Una kazi gani mpya? Ndio waambie sasa tuanze.
Asante sana. Mimi nipo Mbeya, mkoa wa Mbeya, ndipo napoishi, ndo nakopatikana. Kazi zangu zote nafanyia Mbeya.